Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi adda al-amanata wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta ataahu al-yaqin. Wa ala alihi wa ashabihi alladhina labbaw nidaa salatan wa salaman daimain mutalazimain ila yawmiddin wa ba'd. Ama baada ya kumhimidi na kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, shukurani za dhati zende kwa Mola ambaye ametuafikia mimi na wewe kuitikia mwito wake wa kuja kutekeleza salatul Jumaa. Ni useme alhamdulillah. Na zaidi ya shukurani za dhati za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kuzidi kutekeleza maamrisho yake. Ikiwa leo tuko katika mwezi mtukufu wa Rajab, mwezi ambao kwamba ni wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, mwezi ambao kwamba ulitukuka na matukufu yake, mwezi ambao kwamba una waqa'i mbalimbali, mwezi ambao kwamba maswahaba ridwanullahi alayhim walijitolea katika vita vya Tabuk ambavyo ndio vita vilikuwa vya mwisho vya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo mu'min, elewa uko ndani ya mwezi mtukufu, mwezi wa Rajab. Leo insha Allah ndani ya Rajab tutaeleza baadhi ya mambo ambayo kwamba aliyaona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika safari yake ambayo aliandaliwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni safari iliyotokea ndani ya Rajab. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupelekwa, kupumbazwa baada ya watu wa ardhini kumkataa, kwa sababu Mtume alipofiliwa na ammi yake Abu Talib na mkewe kipenzi Nana Khadija, Makuraish walizidisha maudhi kwa Mtume Muhammad kiasi cha kuwa Mtume akaichukia Maka, akasinywa ndani ya Maka, akaamua kusafiri na kuondoka kuelekea zake sehemu za Taif, akitarajia watu wa Taif watamwamini, akitarajia watu wa Taif watamtetea na kumnusuru. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofika Taif, alivyotarajia ikawa ni kinyume chake. Pia kule watu wakajiandaa na kumtukana, wakajiandaa na kumtupia mawe, wakajiandaa na kumfukuza. Alipofika Taif hakuweza hata kuwalingania watu wake, wakampiga na mawe kiasi cha kuwa nyayo na viatu vyake vikaganda kwa damu yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamshtakia Mola wake Subhanahu wa Ta'ala unyonge wake, akamshtakia Mola Subhanahu wa Ta'ala udhaifu wake, na Mola akawa ni mwenye kumjibu mja wake kipenzi Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ikiwa watu wa ardhini wamekukataa, basi na kuandalia safari, uje nikuliwaze, uje nikupumbaze, kwa sababu ni kipenzi chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwezi mtukufu wa Rajab Allah Andalia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam safari ya ajabu, safari haijawahi kutokea, safari ambayo kwamba ilipasua vichwa vya watu. Ni safari ya al-Isra wal Mi'raj, safari ya Isra min Bait al-Haram ila Bait al-Maqdis, ni kutoka katika Baitul Haram kuelekea zake sehemu za Aqsa, Masjid al-Aqsa. Hii ni safari ambayo kwamba ilikuwa ni fupi lakini kubwa. Ni safari ambayo kwamba ilifanyika katika muda mfupi kabisa, lakini tusitizame kwa akili zetu za kawaida, tutizame aliyefanya ni nani na waliotumwa kufanya kazi hiyo kina nani na anayepelekwa ni nani. Ukitizama hawa basi utajua safari ilikuwa si ya kawaida. Mola Subhanahu wa Ta'ala akitueleza ndani ya Qur'an, mwanzo kabisa mwa Suratul Isra, anasema subhana, ametakasika, ametukuka, amekuwa mbali Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mufassirina hasatan katika Ibn Kathir na wengineo anasema tanazzaha subhanahu wa ta'ala an kulli su'in, amekuwa mbali subhana, bimaana Mola amekuwa mbali kutokamana na kila jambo baya. Ama tanazzaha subhanahu wa ta'ala min kulli naqsin, amekuwa mbali Mola subhanahu wa ta'ala kutokamana na jambo lenye upungufu. Subhana bimaana taqaddasa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Kathir anasema sababu ya sura hii kuanza na subhana, bimaana yanayokuja baada ya subhana si mambo ya kawaida. Yanayokuja baada ya subhana ni mambo ya maajabu, na uelewe aliyefanya si binadamu bali ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Mungu akasema bismillahir rahmanir rahim subhana, ili wewe unayesoma ushtuke na uwe tayari kupokea yanayokuja baada ya subhana. Baada ya kusema subhana akasema alladhi asra bi'abdihi, ni utakatifu wa mawe ni wa yule ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, asra bi'abdihi, aliyempeleka mja wake, aliyempeleka Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lailan, usiku, ama ni masaa kutokamana na usiku, min almasjid alharami ila almasjid alaqsa, kutoka Masjid alharami mpaka Masjid alaqsa. Hapa ila Masjid al-Aqsa kwa safari ya kawaida ni kwamba Makuraishi wakisafiri mwezi kwenda, wa iyaban pia ni mwezi, bimaana wanaenda mwezi na wanarudi mwezi, ni safari ya miezi miwili. Allah subhanahu wa ta'ala kuanza na subhana, bimaana safari ya miezi miwili yeye ataifanya kwa masaa ndani ya usiku mmoja. Ndio Mola akaanza subhana. Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipoandaliwa safari kama hii, basi wakaaja malaika wawili ambaye ni Jibril na Mikail, wakamwandaa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kumpeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na si kwamba Mola alikuwa mbinguni, la, hiyo ni sharaf ya Allah, hiyo ni sharaf ya mtume kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukisema Allah atakuwa mbinguni, bimaana Mola tutakuwa tumemjalia ana makani, ana sehemu, na Mola akiwa na sehemu atakuwa amenifanana mimi na wewe. Na yeye anatuambia ndani ya Qur'an, laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir, hafanani na chochote. Kwa hivyo mtume kupelekwa katika Mi'raj si kwamba alienda kukutana na Allah na kusema Allah huko ndo sehemu yake, bali Allah maujudun fi kulli makan wa zamani, yapatikana kila sehemu Na kila zama Mola Subhanahu wa Ta'ala yuko. Ile ilikuwa ni sharafu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tutazungumzia baadhi aliyeona Mtume Muhammad katika safari hii, kwa sababu aliyeona huwezi kuyaona wewe kwa macho yako ya kawaida. Mtume alipoletewa Buraq kabla safari haijaanza, mwanzo moyo wake ulisafishwa, alafu moyo ule ukajaza imani. Yani moyo mwanzo ukajazwa imani, alafu moyo ule ukapewa hikma. Atakayoyaona yuenda kuyaona bila aini ni yaqin. Bila iman huwezi kuyaamini mambo kama yale. Bila iman huwezi kuyaitakidi mambo kama yale, kwa sababu yanafanywa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio sababu ya Mtume kifua chake kikajazwa, kikashibishwa imani na hikma ya kutosha kabisa. Muhammad sallallahu alayhi wasallam akawa ni mwenye kupandishwa Buraq, mnyama ambaye kwamba ni mnyama wa ajabu, ambaye kwamba anaeka miguu yake sehemu anapoeka, sehemu anaeka macho yake, bimaana nihayatun tarfihi, mwisho wa kuona kwake ndo anaeka maguu yake. Sasa utashangaa huu ni mnyama alikuwa ni aina gani? Buraq akapandwa na Mtume Muhammad. Buraq akaelewa Mtume ni nani. Buraq yule akifika katika sehemu ya mteremko, ima ni jabali wateremka, maguu yake ya mbele yanainuka ili awe sawasawa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asipate dhiki katika safari kama ile. Na akifika sehemu yuwapanda mlima, basi maguu yake ya nyuma huinuka akawa yuko sawasawa, ili Mtume asiwe atapata dhiki katika safari yake kama ile. Kwa hivyo jambo la kwanza Mtume aliona ni kumuona Buraq ama mnyama wa ajabu na mwendo wake wa kasi wa ajabu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaondoka paka akafika sehemu Jibrail alayhi salamu akamwambia ashuke aswali. Alipomaliza kuswali, Mtume akamuuliza Jibril, ni sehemu gani hii? Akamwambia hii ni sehemu ambayo kwamba utakuja kugura, inaitwa Taiba, ama kwa riwaya nyingine akamwambia inaitwa Yathriba, ambayo ni Madina, na baadaye Mtume aliguria Madina. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaondoka, wakafika sehemu ambayo kwamba inaitwa Baitul Lahmi, ni sehemu aliyozaliwa Nabii Allah Isa alayhi salam. Mtume akaambiwa ashuke na aswali, Mtume akashuka akaswali sallallahu alayhi wasallama, na ilikuwa ni spidi ya hali ya juu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaondoka, wakafika sehemu ambayo kwamba Mtume anasikia harufu nzuri. Akamuuliza Jibril, ni harufu gani? Akasema hiyo ni harufu ya mwanamke ama mfanyakazi ambaye alikuwa akimchana binti yake Firaun, na huyu kiswa chake ni kikubwa, lakini kitaelezwa wiki ijayo kwa upana kabisa. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kuelekea katika safari yake ya Isra akafika sehemu ya Madian, sehemu ambayo kwamba Nabii Allah Musa alayhi salam alipokuwa anatafutwa na wanajeshi wa Firauni alifikia hapo Madian, akaambiwa ashuke na aswali raka mbili sallallahu alayhi wasallama. Na hapa tunafundishwa kutabaruku na sehemu za watu wema. Kila sehemu ambayo kwamba Mtume aliyapita akaambiwa ashuke aswali raka mbili, bimaana anatabaruk na athari ya watu wema ambao kwamba waliopita kabla yake. Na wewe ni mfano kwako, ukienda sehemu yoyote, ikiwa kumepita watu wema usiondoke. Ikiwa bado yuko hai basi akutilie dua, ikiwa hayuko basi angalau tabaruku na raka mbili. Ndio fundisho la Israi, Mtume kuambiwa ashuke aswali. Takriban sehemu ziko tano, Mtume akiambiwa shuka na uswali sallallahu alayhi wasallama. Mtume Akaendelea na safari, akafika katika Baitul Maqdis, msikiti ambao kwamba uko mbali sana na Baitul Haram. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofika, jambo la pili aliloliona katika safari hiyo ni Allah subhanahu wa ta'ala kumkusanyikia mitume wote kutoka wa kwanza hadi wa mwisho, wakawa wako ndani ya Baitul Maqdis, ndani ya msikiti wa Baitul Maqdis, wamepanga swafu, wanamsubiri Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Akaona mitume wote, akasalimiana nao. Wakati wamesimama kwenye swafu wanasubiriana ni nani atakayetangulia awaswalishe. Sallallahu alayhi wasallam akaishiriwa na Jibril alayhi salam, mtume akatangulia mbele akaswalisha mitume wote, ndo akaitwa Imamul Awwalina wal Akhirin, ni imamu wa mitume wa wote wa kwanza hadi wa mwisho. Sallallahu alayhi wasallama. Mola anampumbaza, Mola anamwondoshea huzuni, kwa sababu alikuwa ndani ya huzuni, kuondokewa na ammi yake, kuondokewa na mke wake kipenzi. Watu wa Makka wamemfanyia vituko, watu wa Taif pia wamemkataa. Mola akamwandalia safari ya ajabu ambayo kwamba ni ya Isra. Ni safari ambayo kwamba wingi wakasema Mtume sallallahu alayhi wasallam alienda kindoto, bimaana alilala akaota amepelekwa Israi na Mi'raj. Ukitumia akili ya haraka, ndoto haiwezi kushangaza watu. Ukimweleza mtu ndoto yako ukamwambia jana nililala nikaota nimezunguka inchi 7, hakuna atakaye kushangaa, hakuna atakaye kupigia makofi, hakuna atakaye kuambia wewe ni mrongo, kwa sababu ni ndoto ya kawaida na mtu aweza akaota yuko sehemu yoyote. Lakini lililoshangaza watu baada ya mtume kurudi kuambia habari za Israi, hakuambia habari za Mi'raj, akawaambia watu habari za Israi. Kuna watu walishangaa, kuna watu wapiga makofi, kuna watu walishika vichwa vyao. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu mtume aliwaambia nimeenda mimi mwenyewe, bimaana roho na mwili pamoja. Ndio lilishangaza watu wale. Lao angekuwa amewaambia nimeota, hawangemshangaa. Lakini paka Abu Jahal kumwambia Mtume Muhammad, niwaite jamaa zako uambie yale ambayo kwamba umeniambia mimi, kwa sababu anaona ni urongo. Sehemu ambayo kwamba twasafiri mwezi na twarudi mwezi, leo Muhammad uende alafu asubuhi ikupate hapa ndani ya Maka. Safari ilikuwa ni fupi lakini ina makubwa. Na ndani ya safari ile aliona misafara ya Makuraishi mbalimbali. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wale Makuraishi wakampa challenge na kumuuliza, ebu kama umeenda kweli, tueleze Baitul Maqdis iko namna gani? Baitul Maqdis iko vipi? Ina madirisha mangapi? Ina milango mingapi? Sallallahu alayhi wasallama. Ajabu, wewe weza ukaswali Masjid Siti Fatima hapa kila siku, lakini ukiambiwa tueleze Siti Fatima ina madirisha mangapi na kila siku kwa hapa, mwanzo utaanza kuyahesabu, ukayofikirie vipi mtume ameingia dakika ndani ya Baitul Maqdis akatoka, alafu hawa wanamuuliza Baitul Maqdis ina madirisha mangapi? Sallallahu alayhi wasallama. Lakini ni kipenzi cha Allah, maadamu alimwandalia yeye safari na wala hawezi kumfedhehesha. Mtume akaletewa Baitul Maqdis, akaanza kuhesabu baban baban, mlango baada ya mlango, akaanza kuhesabu dirisha baada ya dirisha, huku akiwapa majibu wale Makuraish, wale makafiri. Basi wale wazee ambao kwamba walikuwa wamesafiri sana wakamwambia, ama sifa Muhammad umezipata, ama sifa umezipata, Baitul Maqdis iko hivyo. Wakawa bado hawajamwamini.
Mtume sallallahu alayhi wasallam wakamuuliza, hebu tueleze kuhusu misafara yetu. Mtume akaanza kueleza misafara ambayo kwamba alikutana nayo, na misafara ile wale wazee wakitambua ile misafara siku fulani huwa iko sehemu fulani, na misafara fulani ikiwa sehemu fulani siku fulani itaingia ndani ya Maka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaeleza ile misafara na akawaambia kila msafara ambao kwamba nilifika nilikuwa nikipeana salamu, na misafara baadhi itaingia siku ya Jumatano ndani ya Maka sallallahu alayhi wasallama. Kwa hivyo ilikuwa ni safari ya kustaajabisha Makureishi na makafiri, hata baadhi ya maswahaba wengine wanashangaa, leo Muhammad amekuja na habari gani hizi? Makafiri wa Maka watazipokea namna gani? Abu Jahali haraka haraka akamfata Abu Bakar Siddiq ambaye ni rafiki yake Mtume, akamwambia una habari Abu Bakar? Akamwambia sina habari. Leo Muhammad amekuja na habari mpya, habari nzito. Akamwambia amesemaje tena Muhammad? Akasema amesema eti yeye amepelekwa kuanzia Baitul Haram, Masjidil Haram ila Baitul Aqsa. Abu Bakar akamwambia Abu Jahl, ikiwa amesema hivyo wanavyosema, basi ni ukweli amepelekwa. Abu Jahl akamwambia ikiwa Muhammad amesema hivyo basi ni ukweli amepelekwa, mimi sina shaka naye. Abu Bakar akamwongezea Abu Jahl la pili, akamwambia licha kuwa amepelekwa paka Baitul Aqsa, hata akiniambia sasa hivi anatoka kwa Mola wake, mimi nitamkubali Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Na hii ni alama tosha. Wakati Jibril amerudi na Mtume Muhammad, Mtume alikuwa na huzuni. Jibril akamuuliza Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mbona una huzuni? Akamwambia nitamweleza nani aniamini hii safari yangu? Akamwambia rafiki yako Abubakari atakuamini. Na automatically Abubakari alipopata zile habari akasema mimi namwamini Muhammad, hata kiniambia sasa hivi anatoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ni safari ambayo kwamba Mola alijitakasa na Mola akajigamba na Mola akajifakhiri. Hakuna anaweza kufanya hayo isipokuwa yeye, kusema subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawla linuriyahu min ayatina innahu as-sami'ul basir. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ama kwa haraka, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika baadhi aliyoona katika safari ni Mi'raj, ambayo kwamba ni lifti ya kutoka katika Baitul Aqsa kupanda kuelekea wingu wa saba. Mtume akaondoshwa, anasifu ile Mi'raji ina kila aina ya kala, kila aina ya rangi nzuri kabisa. Kila wakipanda ile lifti inajikunja, kila wakipanda ile lifti inapotea. Wakafika mbingu ya kwanza, Jibril akabisha, akaulizwa nani wewe? Akasema mimi ni Jibril. Uko na nani? Niko na Muhammad. Je, ametumilizwa? Ndiyo, ametumilizwa. Akafunguliwa mbingu ya kwanza. Na kabla hajafika mbingu ya kwanza kuna mengi aliyaona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika mmoja alimuona malaika anaitwa Ismail, ambaye ndio mwenye funguo za mbingu ya kwanza. Na huyu malaika hajawahi kushuka tangu aumbwe na Allah Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa siku mtume alifariki dunia. Akafunguliwa akaingia mbingu ya kwanza. Katika wingu wa kwanza akampata Nabii Allah Adam alayhi salam. Jibril akamwambia hadha abuka Adam, huyu ni babako Adam. Mtume akamwangalia Adam akamsalimia, na Adam akamwombea dua, akamwambia marhaban bil akhi salih wan nabii salih. Akamkaribisha. Akitizama kuliani mwa Adam kuna roho nzuri, Adam akizaangalia anafurahi, na kushotoni kwa Nabii Allah Adam kuna roho mbaya, akigeuka kuzaangalia Nabii Allah Adam hulia sana. Na mtume akamuuliza Jibril, nini hiyo? Na Jibril akamwambia hawa ni watu Ambao ni watoto wake Adam waliofanya mema, akiwatizama basi asikia raha. Ni hawa wengine ni waovu, kila akiwatizama anasikia uchungu na kulia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoka akaingia mbingu ya pili. Katika mbingu ya pili akakutana na Nabii Allah Yahya na Isa. Wengine wanasema alikutana na Nabii Allah Zakaria alayhimus salam, na hawa wote ni ibn al-Khala. Wakamsalimia na kumkaribisha na kumwombea dua, marhaban bil akhi salih wan nabii salih sallallahu alayhi wasallama. Akaingia mbingu ya tatu. Alipoingia mbingu ya tatu akamuona ndugu yake Nabii Allah Yusuf alayhi salam. Basi akimtizama amepewa shatrul jamala, nusu ya uzuri. Basi wakasalimiana na Nabii Allah Yusuf akamwambia dua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akamwambia marhaban bil akhi salih wan nabii salih sallallahu alayhi wasallama. Akaingia mbingu ya nne. Alipofika mbingu ya nne akakutana na Nabii Allah Idrisi alayhi salam, wakasalimiana, akamwombea dua, akamwambia marhaban bil akhi salih wan nabii salih. Akaingia mbingu ya tano akakutana na Nabii Allah Harun alayhi salam, ambaye kwamba huyu alikuwa amesifiwa, alikuwa na ndevu nyingi sana na ndevu zimejigawanya rangi mbili, alayhi salam Nabii Allah Harun. Basi akapita akaingia mbingu ya sita akakutana na ndugu yake Nabii Allah Musa alayhi salam. Nabii Allah Musa alipomtizama Mtume Muhammad bado ni mtoto mdogo, akamkaribisha na kumwombea dua, alafu akalia. Mtume akigeuka akimtizama Nabii Allah Musa analia, amuuliza kipi kinachokuliza? Akamwambia amekuja mtoto mdogo baada yangu mimi, tena huyu ummati wake ndo utakuwa wa kwanza kuingia ndani ya pepo. Ndo kitu ambacho kwamba kinachoniliza. Na Nabii Allah Musa aliwahi kutamani awe ni mfasi tu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni fahari kwako wewe kuwa ni mfasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya ni katika mambo ambayo kwamba baadhi aliyaona Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi alipoingia mbingu ya saba akaonana na Nabii Allah Ibrahim alayhi salam akiwa ametegemea katika Baitul Ma'mur. Akimtizama Nabii Allah Ibrahim akafurahi na akaambiwa marhaban bil akhi salih wan nabii salih, akamwombea dua, alafu akamwambia wape salamu ummati wako, bimaana sisi tupewe salamu kutoka kwa Nabii Allah Ibrahim. Waambie ummati wako mchanga wa peponi ni mchanga wa rutba, bimaana miti yake inamea. Wakithirishe kusema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar, alafu waambie wasisahau kufanya hijama. Hizi ni salamu zilitoka kwa Nabii Allah Ibrahim akimpa mtume kutuletea sisi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi aliona ni mengi. Israi na Miraj ndio maana imewekwa wakati. Zamani watu hueleza Israi na Miraji Jumamosi, Jumapili, Juma hakiishi, kwa sababu ni mengi mengi aliona. Katika jambo la mwisho aliona kubwa ni kufika katika hadratul ilah, ni kufika katika hadhara ya kiungu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtume alipofika akapomoka hali ya kusujudu sallallahu alayhi wasallam. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaanza kumsalimia Mtume Muhammad, akamwambia attahiyatu almubarakatu as-salawatu at-tayyibatu lillahi assalamu alayka. Hii ilikuwa ni khitab baina ya Mola akimwambia Mtume Muhammad assalamu alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni salamu ya Mola kumwambia Mtume Muhammad. Na hapa tujifundishe jambo, ukipandishwa cheo ama Mola akakujalia sehemu ukakutana na wakubwa, usisahau wenzako. Mtume alipopokea salamu ya Allah hakusema assalamu alayya, bali alisema wassalamu alaina, na amani juu yetu sisi, wa ala ibadillahi, na juu ya waja wa Mwenyezi Mungu, as-salihina, wema. Sote tukaingia katika wassalamu alaina wa ala ibadillahi as-salihin. Mtume sallallahu alaihi wasallam pia akatakia salamu.
Mola akamfurahikia na akampa ya kumpa ambayo kwamba yataelezwa katika Israi na Miiraj tarehe 27. Kwa hivyo kama mu'min kuwa tayari kusikiza safari ya Mtume Muhammad ya ajabu, safari ambayo kwamba si ya kawaida, safari ambayo kwamba ilitingisha vichwa vya watu. Tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwanza kabisa zawadi aliyopewa Mtume Muhammad tuidumishe katika maisha yetu, zawadi ya swala. Tusiache swala, watoto wetu waambie kuswali. Wewe ishi duniani katika swala. Zawadi hiyo Mtume aliileta iwe ni communication baina wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.